Asante, karibuni wanahabari katika mkutano huu, lakini pia tuwakaribishe watazamaji ambao wanatufuatilia kupitia Azam TV, lakini kupitia pia mitandao mbalimbali ambao mnarusha matangazo haya. Karibuni katika nyumba ya mabingwa wa kihistoria. Young Africans tuna mambo kama mawili. Moja ni kubwa zaidi. Haji alikuwa ananikumbusha ni jambo la nchi, kwa maana nchi inahusisha milima na mabonde na vilivyoko ndani yake. Na jambo lingine tutaligusia la kuhusiana na mchezaji wetu ambaye tumemuuza nje ya nchi akiwa ni mchezaji wa kwanza kwa Tanzania kusajiliwa moja kwa moja na klabu za nje bila majaribio. Kwa hiyo tutazungumza haya mawili kwa ukubwa wake, lakini kubwa zaidi ni wiki ya kihistoria, ni wiki ambayo inakwenda kushuhudia pia mchezo ambao tunaocategorize kama ni mchezo wa kihistoria unaohusisha klabu kubwa kwa hapa Tanzania ambayo kwa kawaida imekuwa ikifanya matukio makubwa kwenye nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mchanganuo zaidi na mambo yatakavyokwenda katika mchezo huo wa tarehe 19, msemaji Haji Manara atatupitisha katika hayo tunayokwenda nayo. Muhimu zaidi, tukiwa wenyeji kwenye mchezo huo, tukihitaji alama tatu pamoja na udambwidambwi wote utakaojitokeza siku hiyo ya tarehe 19, ambayo bila shaka watu mmeshaanza kujua kwamba tarehe 19 kunakuwa kuna nini. Muhimu zaidi pia tutahitaji kupata alama tatu. Kwa hiyo pamoja na maandalizi ya kikosi, nimkaribishe Haji Sunday Manara atueleze mchakato wa tukio hilo na nini tumewaita hapa kuambia hasa hasa juu ya kile ambacho tulichonacho kwa siku ya leo. Karibu.
Wanahabari wenzangu, natumai mko vizuri na ndio maana tupo hapa mkiwa na afya njema sambamba na Watanzania wanaotusikiliza na wanaotuangalia kupitia nyinyi hivi sasa chini ya mdhamini wetu mkuu wa masuala ya habari Azam TV. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa Watanzania wote pamoja na wageni wetu timu ya taifa ya Somalia kwa ushiriki wao katika jambo la kihistoria ambalo tulifanya Jumamosi iliyopita tarehe 12 pale Chamazi Complex. Alhamdulillah, jambo lile lilifanikiwa sana kwa kadri malengo yetu tulivyoyataka. Lilipata support kubwa kutoka kwenu wanahabari, lilipata support kubwa ya serikali, lilipata support kubwa ya federation kwa maana ya TFF na wizara, lakini kubwa lilipata support ya wananchi kwa maana ya wanayanga. Haijawahi kutokea. Sisi wengine tuna DNA na football. Kwa hiyo tukisema haijawahi kutokea tunamaanisha katika historia ya mpira wa nchi hii halijawahi kufanyika jambo linalofanana na lile. Na ile shughuli nzima ilikuwa ni shughuli maalum. Wazazi wa Ally Kimara nao wanawashukuru sana Watanzania wote kwa support ya foundation ya mtoto wao. Yule mtoto Ally juzi mama yake aliniambia Kama furaha inaongeza umri wa mwanadamu, basi leo Ally ameongeza miaka mingi ya kuishi. Anasema ni mara chache kumuona akiwa katika kilele cha furaha, katika hali aliyokuwa nayo juzi. Kila kitu kwake, body language yake unamuona alikuwa na furaha kiasi gani, kwa kuwaona wachezaji ambao alikuwa anaota kukutana nao, kwa kuangalia mechi ya klabu ambayo alikuwa anaifikiria katika ndoto na anaiona katika TV tu. Heshima tuliyompa ni kwa niaba ya watoto wote wenye maradhi, ni kwa niaba ya watu wote wenye changamoto mbalimbali. Tumemtumia Ally Kimara kama kielelezo cha kuona Yanga inajali vipi changamoto za watoto na Watanzania wenzi wao. Hapa shukran za dhati kabisa kwa niaba ya kamati ya utendaji ya Yanga, kwa niaba ya management ya Yanga, kwa niaba ya GSM Foundation, kwa niaba ya wanachama na washabiki, ziende kwa amir wa nchi hii, kiongozi mkuu wa taifa hili, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tendo alolifanya la kupiga simu moja kwa moja kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na washabiki wa mpira ni tendo kubwa mno, ni heshima kwa club hii. Historia iliandikwa juzi. Kwa mara ya kwanza rais wa nchi anapiga simu kuongea na washabiki katika jambo kama lile linalohusisha mtoto mwenye maradhi maalum au magonjwa adimu tuseme. Mtoto yule alisikia sauti ya rais pale, unadhani alifarijika kiasi gani? Sisi tuliokuwepo uwanjani tulifarijika kiasi gani? Na Watanzania waliokuwa wanaangalia kupitia Azam. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunasema hatuna la kusema zaidi ya kusema tunasema asante tu kwake na kwa serikali yake ya awamu ya sita anayoiongoza. Mechi ile ilitimiza malengo ya kukusanya fedha kwa ajili ya mfuko wa Ally Kimara, takriban shilingi milioni 41 so far zinaingia kwenye mfuko wa Ally Kimara Foundation, zikiwemo asilimia 40 za mapato ya mchezo ule ambazo ukiondoa gharama za mchezo zimefika milioni 5. Hizo ni gharama, hizo ni asilimia 40 ya mapato. Hapo ondoa expenses za mechi kama mnavyofahamu taratibu zilivyo. Na hapa pia tuwashukuru wenzetu wa NCAD, bodi ya ligi na wote TFF waliofanikisha kuweza kupatikana kwa mapato yale, na kipekee watu wa Azam Complex, management ya Azam FC na Azam Complex wamekuwa waungwana sana. Azam wakati fulani unajiuliza waliletwa kwa ajili ya nini? Waliletwa kwa ajili ya kusaidiana na Watanzania wenzao kupeleka mambo mbele. Kwa sisi watu wa football, Azam wana nafasi ya kipekee kabisa. Wangeweza kudai gharama za uwanja, wanatumia taa pale, lakini kiungwana kabisa Azam FC na Azam Complex kwa maana SSB waliondoa hizo gharama za mchezo za uwanja. Tupelekeeni salamu zetu za shukrani kwa mchango wao mkubwa kwa ajili ya mpira, lakini kwa ajili ya taasisi hiyo. Kwa hiyo imepatikana pale 5 million ya 40% tulioipeleka kwa ajili ya Kimara Foundation. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mnajua alichanga milioni 15. Lakini GSM Foundation wametoa milioni 10. Pia kuna waheshimiwa wabunge wawili nao walipiga simu pale, Mheshimiwa Anthony Mavunde, naibu waziri wa kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, kaka yetu Msukuma, mbunge wa Geita nadhani vijijini, naye ametoa shilingi milioni 2 kama Mheshimiwa Mavunde. RC wa Dar es Salaam kaka yetu Amos Makalla naye amechanga shilingi milioni 2. Director General wa CRDB ndugu yetu Majid Sekela naye amechanga milioni 2. Lakini pia mbunge wa zamani wa jimbo la Temeke kaka yetu Abasi Mtemvu naye ametoa, kwa maana Mtemvu Foundation wamechanga milioni 1, na bado tunaendelea kupokea michango hii ambayo itapita direct kwenye foundation.
Zanzibar Insurance. Zanzibar Insurance.
Na Zanzibar Insurance ananikumbusha hapa Bumbuli, nao wametoa shilingi milioni 2 kupitia kwa mkurugenzi mkuu ndugu yetu Arafat Haji ambaye ni excom member wa Young Africans. Pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa makamu wa rais, our brother, our leader ndugu yetu Hemed Suleiman Abdullah, nao walinunua tiketi 200 za VIP kwa ajili ya kitakachopatikana kiende kwenye foundation. Kwa hiyo mpaka sasa tuna hesabu ya shilingi milioni 41. Na kama alivyosema mama wa Ally, hizi haziendi kumsaidia Ally direct, hasa zinakwenda katika kufanya tafiti ya aina ya maradhi yale. Na kwa kumalizia, nitoe wito sasa kwa clubs nyingine ziendelee kuchangia jamii yetu, ziendelee kushirikiana na serikali katika kutatua matatizo na challenges za watu. Mpira hauishii kwenye kucheza tu na kushangilia ushindi. Club kubwa kama hii ya Yanga ni club ya watu, ina fans mamilioni kwa mamilioni ya mashabiki. Hawa fans wetu wana changamoto zao. Najua hatuwezi kutatua na sio kazi yetu kutatua changamoto za fans wote, lakini walau tuonyeshe kwa vitendo dhamira yetu ya kusaidiana na serikali, ya kusaidiana na jamii katika kuzikabili na katika kuzitatua changamoto za watu wetu. Young Africans inafanya hivyo na itaendelea kufanya hivyo kwa sababu hii ni klabu ya watu. Hii klabu ni ya watu na watu wana changamoto zao. Kwa hiyo tunatoa wito kwa clubs nyingine zikifanya hivi, angalau tutakuwa tuna share sasa furaha yetu ya kuupenda mpira na shida na matatizo ya watu. Hilo ndio la kwanza, na hapa niwashukuru tena wanahabari kwa kuonyesha weledi wenu, kuonyesha umahiri wenu katika jambo lililopita hili. Sisi Yanga mmetukosha sana, mmetukosha kweli kweli tena. Hata wale waandishi ambao wakati fulani unaona hawa wanatukerakera, lakini katika jambo lile kusema kweli, alhamdulillah, Mungu awabariki sana, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.